Kocha Zuberi, mambo vipi?
Mambo poa, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa. Dakika 90 kule Manyara zimetamatika, Singida Black Stars wameibuka kuvuka hatua ya fainali sasa, nusu fainali wameitepetesha Simba pale katika uwanja wa Tanzanite kwa raha kwa bao 3-1. Kocha Fadlu Rahmani Davids, maswali yaliyoulizwa na David Oruma, kocha wa Singida Black Stars, kiuhalisia ameshindwa kuyang'amua. Alikwama wapi zaidi?
Simba leo ilikuwa ni sufuria iliyojaa masizi, huioni rangi kwenye kushambulia, kwenye kujilinda, kote wametuonyesha udhaifu wao. Na nilionya na nilikumbuka mechi ya mwisho nilisema Simba walicheza dhidi ya Singida Black Stars kama kuwavutisha ugoro. Waliwavutisha ugoro mapema, kapiga chafya zao, wakaweza kushinda goli moja, lakini hawakucontrol mchezo Simba. Kipindi cha pili Singida Black Stars walikuwa bora sana. Nilidhani Fadlu Davids lilo aina ule mchezo alijifunza, lakini leo amekuja kucheza kama daftari ambalo halina jarada.
Kwa nini kocha?
Karatasi zinatoka kwa sababu moja. Unacheza na Singida Black Stars, moja ya timu ambayo inaweza kushambulia kwa pressure kwa kutumia washambuliaji wake wenye nguvu na kasi. Lakini mechi iliyopita walikuwa na shida mwanzo kujilinda vizuri. Leo wamekuja wanajilinda vizuri, wanacheza kwa utulivu. Wewe umebadilisha kikosi, unaleta wachezaji ambao wanashambulia mtindo mmoja. Leo Singida ilikuwa inatembea kama bajaji, miguu mitatu. Ukienda sehemu ikikwama lazima mbebe juu juu. Sasa huwezi kucheza na Simba, unaenda kucheza na Singida ambayo ina defense sana, unacheza miguu mitatu, unaleta fullbacks ambao wanacheza kwenye touchline. Valentino Nouma anacheza kwenye touchline. Ukimwangalia yule nani yule Duchu ni fullbacks anacheza kwenye touchline. Kwa hiyo hii team namna ya kusukuma mashambulizi utapeleka watu wachache kwenye box. Ndio maana unaweza kuona Simba hawakuwa wanufaiki na watu ambao wanacheza kwenye advanced area, kwa sababu mnapovuka halfway line hawa ambao wanacheza kwenye touchline sio wazuri wa kufanya deep running. Matokeo yake kwenye sanduku walikuwa wanaingia wachache. Singida ukumbuke walikuwa wengi kwenye sanduku. Ndio maana Simba ubunifu wa kushambulia ukawa mdogo. Kwa nini? Kwa eneo moja. Mutale ambaye mara nyingine tunamuona mzuri sana kucheza jirani na box, alikuwa mipira yake anaichukulia mbali, kwa sababu tayari mmetengeneza staili yenu ya kushambulia. Wachezaji wenu hawashambulii mkiwa mnaifuata sanduku, wanashambulia wakiwa wanatoka pembeni. Kibu Dennis tulisema mara kadhaa ni mchezaji mwenye pace na power. Yeye anachotaka ni nafasi ya kimbie kimbie. Mechi zinazomnyima nafasi sio mzuri kutafuta nafasi akiwa anapambana mkiwa mnaingia ndani kulitafuta lango. Ni Mutale peke yake ndio anafanya hizo movement nzuri. Mbaya zaidi Mpanzu kamwanzisha bench, na utaona faida alivyoingia Mpanzu, timu badilika. Kwa hiyo cha kwanza kilichomgharimu kocha Fadlu Davids mpaka tumesema ilikuwa kama sufuria yenye masizi, hatujui rangi yake, ni bad selection of squad. Unapochagua kikosi kibaya kwenye mechi ambayo mechi ya kwanza inaonekana Fadlu haikumfunza. Mechi ya kwanza ya Singida Fadlu hakujifunza. Alikuona chochote mbele ya Singida. Akaja kucheza nao leo kama anabahatisha. Matokeo yake wameona, wameonyesha madhaifu ya namna ya shape yao ya kujilinda. Goli la kwanza ni ubunifu. Unajua ni rahisi kucheza na Simba kuwashambulia kama una watu wanaweza kupiga mipira ya kupenyeza nyuma ya walinzi wao, wanasema through balls, kitu ambacho wamekiexpose Singida. Mechi ya kwanza walikiexpose, penalty zikakataliwa. Leo wameexpose kwa usahihi, wamepata magoli. Kwa hiyo namna walivyowakosa mechi ya kwanza ndio wamewapata leo, kitu ambacho nilidhani wamepitia training hiyo. Lakini angalia, lazima tutoe faida na heshima kwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ile ni cherehani ya umeme. Alivyopokea mpira na namna alivyoturn, ameenda kwenye blind side of the defender, eneo ambalo mlinzi haoni. Ule ndio ukubwa. Unapokea mpira umekuja kulia, unatani kushoto, kwa sababu yeye ni ambidextrous. Unaangalia shape aliyoipata, kaliona goli vizuri, kachagua eneo la kupiga. Ni ubora wa pekee kwenye mchezo. Lakini lazima niseme na kukiri wazi kwamba tumpe heshima mwalimu Ouma David. Leo alikuja amebadilika kidogo, alikuwa aggressive tangu kipindi cha kwanza. Mechi iliyopita sikupenda staili yake ya kucheza. Alicheza kama engine ya diesel inachelewa kuchanganya kwenye kudefend. Leo alikuja na reaction pressure nzuri, ka defend vizuri, dakika 20 zikawa na move na akaendelea na mpango wake wa mechi mpaka akawapata Simba kwenye shabaha. Kwa hiyo ni utulivu wa kucheza. Lakini yote ukitazama Simba staili yao kucheza na sasa hivi unaona timu ni kama imefika kwenye kiwango cha ushindani ambao sasa unaona ubunifu unapungua kwa coach. Coach aliitazama hii mechi kama ndogo, lakini mtu mwingine anaweza kaenda mbali ukasema Simba au walijiandaa kutokucheza dabi na Yanga kwa sababu aina ya kikosi walichopanga kipindi cha kwanza kwenye mechi ngumu kama hii ambako wamecheza mechi siku tatu nyuma, unajiuliza mara mbili mbili. Ina maana hawakujua ugumu wa Singida mechi ya kwanza. Singida ndo waliwajua Simba vizuri, lakini Simba inaonekana hawakujifunza na Singida. Na mimi na wasiwasi kwamba kama ni hivi inatutia shaka sasa, au walijipanga wasicheze dabi, kwa sababu kama wangecheza kwa utulivu kama ambavyo tumeona dakika 45 za kipindi cha pili, pengine tungeona ushindi wangeupata, lakini kinyume na hilo hawakuja na huo utulivu, ndio tumeshuhudia wamekwenda kucheza katika mazingira magumu sana ambayo yamewapa ugumu. Ni mwenyewe Fadlu Davids ameamua mechi iwe ngumu.
Namna goli la pili lilivyofungwa na yule mchezaji wa Singida Black Stars, tunamzungumzia Kwame, alivyolifunga lile goli, na ni makosa yanayojirudia rudia kwa safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi, yamejirudia tena kwa kipindi hiki. Nani wa kulaumiwa, Ali Salim ama aliyerudisha pasi Che Fondoh Malone?
Kwanza mlinda mlango Ali Salim ni sawa na mtu mwenye jipu afu anataka kutupa mkuki. Sio mzuri yule kucheza mipira kwa miguu, kwa maana sio sweeper, yeye ni golikipa tu anayedaka. Sweeper ni mlinzi, golikipa ambaye ana skills kwenye kupokea mipira, kupasia, kudaka, kushoot, kupiga kichwa, kukimbia nayo, kutembea, kupiga pasi za mitindo yote fupi na ndefu kwa usahihi. Yule sio sweeper. Ndio maana nikasema ni mkono wenye jipu afu unalazimisha kutupa mkuki. Angalia baada ya kupigwa ule mpira, ni poor receiving tu. Mpira umepigwa pale, unakuja kwako hapa, unatanguliza mguu mbele. Mguu ukiweka mbele kwenye mpira utapokea, utaenda mbali. Lakini mguu ukija hapa utadondokea hapa. Nafikiri ningekuwa nakuonyesha mpira kama makocha tunafundisha watu kupokea mpira. Lakini yule ni mchezaji wa daraja la juu, mpira unaotoka kule anapokea, mguu unautanguliza mbele. Kwa hiyo umegonga, yani mita ya kupokelea mpira wa mbali uliopigwa sana, yeye kasogeza. Kwa hiyo ulivyogonga umeenda mbali. Sababu mpira una bounce, unadunda, unagonga. Sasa mpira umepigwa mbali, wewe baada uvute mguu nyuma, hata kama ukigonga utaenda pale au utaenda mbali. Yeye kaenda kaupokelea mbele, katanguliza mguu kidogo. Na ningekuwa naiona kwenye mbele mpira limegonga lile, na mtu aliyekuwa mbali ali anticipate, acha niende nikampressurize. Maskini ya Mungu, kumbe yule ni mtu mwenye mkono wenye jipu afu anataka kutupa mkuki. Hauendi mbali. Kaenda kanaswa, imekuta kwenye njia, kapiga vibaya, mtu kaona target kafunga. Sasa ni kosa la mlinda mlango. Kwanza ni way of receiving, wala hakuna kingine. Pale ni kosa tu, ule udhaifu wake wa kiufundi wa mguu. Alifanya vile makosa hata ule bwana mdogo Msheri. Walinda mlango wetu sisi sio wazuri wa miguu, kwa sababu makocha wa walinda milango wetu ni wale ambao na wao hawakuwahi kucheza mipira na miguu. Kwa hawawezi kumjengelea mtoto mzuri, kwa sababu mlinda mlango anaenda kucheza Premier, huwezi kukutana na kocha kufundisha kucheza kwa miguu. Inabidi aanze kufundisha akiwa mtoto huko huko. Tunaelewa vizuri. Sasa yale ndio makosa ya maandalizi ya wachezaji wetu, ndio ambayo tunashuhudia mabovu kama yale. Lakini kweli ulivyo, ni kosa ambalo limegharimu timu.
Kulikuwa kuna kelele nyingi za waamuzi. Vipi kwenye fainali hii, Arajiga ametosha kuchezesha mchezo vizuri mpaka dakika 90 zote kutamatika?
Arajiga ndio Mwalimu Nyerere wa waamuzi katika nchi. Si hana mapungufu, lakini angalau anachezesha kwa usahihi. Waamuzi wetu wengine wanakuwa kama majini yametumwa yamshambulie binadamu yakalete madhara. Waamuzi wengi ni kama majini yamshambulie binadamu yakalete madhara. Arajiga hiyo kaitoa. Arajiga ni yuko smart. Anaweza akafanya makosa, lakini sio kama makosa mengine ya kuumiza timu. Anaweza akafanya makosa ni yale madogo madogo ya wastani ya kawaida kiwanjani. Ziko challenge fulani anaweza kamisi akafanya, lakini sio mkute anafanya yale makosa ya kuumiza timu. Hawa wengine wakina Risasi wale ni kama majini, wanamtuma limuingie mtu. Yaani ukilituma linaenda kufanya kazi yake. Anaharibu mchezo mzima, mnalalamika. Mechi yote anaharibu. Na yule mwenyekiti wetu wa waamuzi anasimama mbele anasema hawana shida. Mwenyekiti wa waamuzi, kamati ya waamuzi nchi.
Hawana shida.
Hawana shida. Mchezaji wetu mzee Mduni anaongea vile. Tatizo lipo, nasema halipo. Unamdanganya nani? Mpira wako peke yako. Au waamuzi wanakuchezesha wewe uone peke yako? Mpira watu waambiwe ukweli. Tuna tatizo la waamuzi nchi nzima, tunajua sisi. Zinaharibika mechi na adhabu kamati inatoa. Anatoka mbele anasema waamuzi hawana shida. Mwaka mzima katoa adhabu ngapi za waamuzi yule mwenyekiti wa kamati ya waamuzi? Anatoka mbele anasema waamuzi hawana shida. Ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya waamuzi huyu. Rais Karia, TFF na bodi ya ligi hawako serious na matatizo ya mpira wa hii nchi. Rais Karia, TFF na bodi ya ligi hawako serious na matatizo ya mpira wa hii nchi. Maeneo tunayolalamikia hawajui tunalalamika nini. Ndio tafsiri yake. Migogoro tunayoishuhudia hawaoni kama ni migogoro. Matatizo tunayotaka tuyaache ili tuende kwenye mafanikio ambayo tunapambana nayo hawaoni, ila wao wanataka tuaminishane tuko vizuri, hatuna shida. Ukiona mtu hataki kutatua matatizo, kaamua kuishi na matatizo. Waamuzi wanatusumbua nchi nzima, mwamuzi mmoja. Tunaharibikiwa hapa, wanaharibu mechi.
Tunaharibu ligi. Tunalalamika. Sasa hivi mnaanza kutusikiliza mashabiki, mnasikiliza mashabiki ambao kazi yao kutetea maovu. Leo nchi imefikia hatua mechi ikichezeshwa tunasubiri tumpongeze mwamuzi au tumlaumu. Ndio tumefikia huko. Na hatuone kama ni tatizo. Mimi ndio ningekuwa Rais Karia, vunja hata kamati ya waamuzi ile. Hamna kitu. Hamna kitu. Sasa unafanya nini? Hamna kitu, kwa sababu tunapimana kwenye matukio na matokeo. Hamna kitu. Wanasema hakuna matatizo, wote nchi nzima mpaka wasijuzi wametoka mpaka kuronji VAR na waziri hao. Sio hao, na waziri mkuu. Au sio hao? Sasa walikuwa wanaronji VAR ya nini? Kwamba ndio itatupunguzia matatizo. Leo mtu anatoka anasema kamati haina matatizo na watu wametulia kwa kimya. Hawaoni kama ni tatizo. Mpira wetu unahitaji sana watu wanaotaka kuwajibika na kusimamia taratibu.